Huyu kijana ni yatima, amelelewa na bibi yake. Huyu kijana hajawahi kutukana, anadai katiba mpya, anadai katiba mpya ni utawala bora. Wanamkamata na wanasema hatujui aliko. Sasa mimi nawaambia huyu kijana wanaye polisi kama Kombo ambaye polisi mwanzo walisema hawajui. Polisi Handeni walisema hawajui Kombo yuko wapi. Polisi Tanga tulituma viongozi mkoa wakasema hawajui Kombo yuko wapi. Baada ya siku 29 wanatuambia Kombo naye. Kombo naye. Jaji angekuwa ni mtu ambaye hata ana awareness ya mambo yanavyoendelea, lazima angekomandi polisi ilete hawa vijana ama akiwa wamekufa ama wakiwa hai. Na ndo msingi wa habeas corpus. Ndo msingi wa habeas corpus. Sasa sisi tunasema hivi. Mnafikiri maneno yetu kila siku tunaongea, Rais Samia, tunaongea, mnasema hawa, unaambiwa na wasaidizi wako hawa watapiga kelele mchana, usiku watalala. Kuna siku watapiga kelele mchana, alafu wananchi bila maelekezo ya watu wataingia barabarani kufanya matendo ya ajabu. Mapinduzi ya Ufaransa yalitokea pale ambako mahakama ilicompromise na serikali. Mahakama ndio last resort. Unapoona kwamba mimi nikisema nimeonewa, takimbia polisi. Sasa sina imani na polisi, nakimbia mahakamani. Mahakama yenyewe haitendi haki. Nasema labda nimtafute mbunge. Namwambia mbunge, bana kuna jambo langu limetokea, ni mwakilishi wangu, kanisemee bungeni dunia ione. Mbunge naye haruhusiwi kuongea. Sasa mihimili yote mitatu inafanya kazi ya watawala. Bunge linafanya kazi ya watawala, mahakama inafanya kazi ya watawala. Maana yake hakuna serikali, kuna kundi, kuna kateli ya watu wachache ambao wanaendesha nchi wanavyotaka. Sasa nyie waandishi wa habari mnaweza mkafikiri mko salama kwa sababu kuna saa mnaozunguka hawa. Mnaweza, lakini hakuna aliyoko salama, kwa sababu hata kama uko kwenye siasa unaweza ukagombana na mtu yoyote wa vyombo vya ulinzi na usalama, hata kugombania mwanamke. Mimi nimekuwa jela, nimeona mtu alifungwa miaka 30 kwa kupewa kesi ya uongo kwa sababu ya ugomvi wake na askari juu ya mwanamke. Maanake hii ni hatari. Hili jambo mkilitafakari kwa kina, hamtaishia kuongea na mimi peke yangu, mtatafuta maoni ya watu wengi. Lakini unajiuliza hata taasisi za dini ziko wapi? Taasisi za dini ziko wapi? Kwamba una makanisa yanaingiza ibada kila Jumamosi na Jumapili, lakini hawawezi kuongelea habari ya watu kutekwa. Kwamba una maaskofu na wachungaji nchi hii ambao msingi wao mkuu wa ibada ni sadaka na changizo la fedha na sio maisha ya watu. Kwamba watu wanatekwa, taarifa zinakuja, watu wanakufa, miili inaokotwa, sio mmoja. Wiki hii peke yake, hizi wiki mbili, watu waliotekwa ni wengi. Mliona katika press conference ya mwenyekiti Mbowe, watu waliokwenda kuapili pale kwamba mume wangu aliitwa na polisi akapotea. Watu ambao wameapili, nilisoma Twitter moja, ni zaidi ya watu 83 kwamba mimi sioni ndugu yangu. Singida miezi michache iliyopita tuliona kwenye vyombo vya habari watu waliitwa wametoweka. Wasema walikuja wakachukuliwa na Land Cruiser, baada ya hapo wakatoweka. Hasa hii ni nchi gani? Viongozi wa dini wanaona hawa ni waumini wao, hawasemi chochote zaidi ya upambe wa kukaa karibu na viongozi. Wanafahamu tarehe na birthday na siku ya sherehe ya birthday ya rais kuliko hata matatizo ya wananchi wao. Hatuna tena viongozi wa taasisi. Taasisi zote zimekaa kimya. Watu wanazidi kuteseka, umaskini unazidi kuumiza watu, hali inazidi kuwa mbaya nchini. Ndugu zangu waandishi wa habari, hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Na pengine tunalaumu vyombo vya dola kwa sababu moja tu. Tunasahau kulaumu wajibu wetu. Watanzania, mkiendelea na hii hali, msingi huu wa mawazo mlionayo ya kwamba mpira kwenu na maana wa Simba na Yanga kuliko maisha wenzenu, hii nchi ni ajabu. Na mimi ningekuwa naweza kumwomba Mungu auwe Simba na Yanga isiwepo nchi hii, ningeshukuru sana. Kwamba leo matukio yote yanayotokea, huoni msanii yoyote, huoni kiongozi wa dini yoyote, na hata kanisa, taasisi ya dini iliyobaki inaongelea matatizo na masuala ya watu, hata kuhusu uchaguzi, ni Roman Catholic peke yake. Na hata kama maaskofu ni wachache.
wakina Bagonza. Huoni taasisi zikinyanyuka? Na hizi taasisi zina nguvu, zinaweza zikakataa mambo kwa sababu zina ushawishi kwa waumini. Watanzania angalau kama sio Muislamu ni Mkristo. Percentage ya wapagani ni wadogo sana. Wako wapi mashehe? Wako wapi wachungaji na maaskofu kukemea mambo yanaendelea katika nchi hii? Kwamba watu wamekuwa kuku, kwamba watu wamekuwa kama mbuzi. Hata mbuzi wana thamani, na tunaona ni habari za kawaida. Lakini wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi? Kwamba wananchi wana kipaumbele. Ukiangalia siku hizi ni upambe upambe tu. Ukiangalia hata msafara wa rais ni upambe upambe tu, upambe upambe, uchawa uchawa tu. Wananchi wako wapi? Wenye majina makubwa. Wananchi wa kawaida wako wapi? Majirani wako wapi? Ndugu wazazi wako wapi? Cousins wako wapi? Nephews wako wapi? Binamu wako wapi? Kwamba watu wanapotea, watu wanauawa, raia wako kawaida. Tunasimuliana habari ya mtu kutekwa na kuuana na kupigwa na polisi kama habari ya kawaida. Sasa hatari yake imekuja nini? Kwa sababu wa kwanza alipotekwa tuliona mambo haya ya kawaida, alipotekwa wa pili na kuumizwa tukaona mambo haya ni kawaida. Maisha hayo, ukatili huo umekuwa culture. Kwa hata nyie waandishi wa habari, mmoja wenu akitekwa, wenzenu watakachokifanya cha msingi ni kuposti kwenye magrupu yenu, lakini hawatachukua hatua za ziada. Hii ni society ya ajabu, kwamba wananchi wasipoona wana wajibu wa kupigania maisha ya wenzao, wananchi wasipoona wana wajibu wa kupigania maisha ya jirani zao, wananchi wasipoona wana wajibu wa kuzira masuala ya serikali na kuonesha chuki dhidi ya mmoja wao anapoumizwa, hii nchi itaendelea kuwa mahali pabaya sana pa kuishi. Lakini hatari yake ni nini tena? Mnafahamu uchumi ulivyo mgumu sasa hivi nchi. Mgumu sana nchi ina uchumi mgumu. Kuna umaskini ambao huwezi kueleza. Mimi nafanya mikutano ya kuzunguka sasa hivi jimbo hili. Kuna poverty ambao huwezi kuimagine. Maana yake kama kuna umaskini, ulitarajia kupata teknolojia na uwekezaji mbalimbali kutoka mataifa nje. Kila siku taarifa zinakwenda. Ukisikiliza Voice of America, ukasikiza BBC, ukaenda kwenye social media yote, na hizi taasisi za kijasusi za mataifa makubwa yaliyoendelea wanatumia mifumo ya artificial intelligence kuchukua kila matukio yanaendelea katika taifa. Mimi nimeona, kwa sababu mimi nilikimbia nchi hii wakati unafanyia interrogation, niliona jinsi watu hao walivyo na information, wana information za kila kitu. Sasa ni mwekezaji gani anayetaka kuja kufanya sustainable development ambaye watu wake wa sheria ama watu wake wa utafiti akiwaambia nipeni status quo ya nchi hiyo ya kisheria imekaaje na utawala bora, huyo wale wakiandika ripoti wanasema kwamba kwa hivi karibuni ndani ya miezi mitatu kumekuwa na utekaji na watu wa kupotea zaidi ya watu 30. Kuna mahali kwa mganga zimekutwa maiti zimefukiwa. Huyo mtu hawezi kuchukua riski ya mtaji wake kuleta hapa na kuleta watu wake hapa. Maana yake nchi yenu inakuwa kwenye risk level, kwenye red alert. Na ndio maana wawekezaji wote nchi wanaokuja sio wawekezaji wanaokuja kuweka miradi endelevu, ni wawekezaji wanaokuja kuextract. Wanakuja kuchuma dhahabu, kuchuma almasi, kuchuma gesi. Kikinuka wanaondoka. Hakuna wawekezaji wanakuja hapa kusema wanawekeza kwenye umeme. Hakuna wawekezaji wanaokuja hapa kuwekeza labda kwenye miundombinu ya barabara. Hakuna wawekezaji wanaokuja hapa kuwekeza kwenye airport. Hakuna wawekezaji wanaokuja hapa kuwekeza kwenye airline. Kwa sababu wakifanyiwa utafiti wana realize kabisa kwamba nchi hiyo ina tabia za utekaji, watu wanatekwa, hakuna usalama, polisi wanashutumiwa na mahakama ziko compromise na dola na bunge liko compromise. Wanachoamua ni kuja na miradi ya kimkakati. Nenda kachukua makaa mawe, nenda kachukue gesi, nenda kachukue dhahabu, nenda kachukue almasi. Manake nchi itafanya nini? Nchi itafloat. Sasa tunaendelea, tuna watu wanaendelea kuongezeka idadi ya watu na umaskini unaongezeka, na kuna climate change, mabadiliko ya tabia nchi. Chakula chenyewe ni shida. Miaka miwili inayokuja kutakuwa na shida ya chakula. Kwa vile chakula ni shida na kuna climate change, maana yake utakuwa na population kubwa ambao utahitaji iwe na mlo wa kutosha, iwe na kipato cha kutosha. Hiyo population hauna, kwa sababu vijana wako wote nchi nzima wamekuwa bodaboda, vijana wote wako wote nchi nzima wamekuwa bajaji, wanawake wako wote nchi nzima wamekuwa mama ntilie.
Huko tunakokwenda hali itakuwa mbaya sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.